Allahumma anfa'na bil-Qur'an wa ummana bil-ghufran wajma'na 'ala al-iman ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. Hapa inshallah kama kaida yetu sijaanza, tampa mmoja katika wenyeji wetu Said Hassan au Ibrahim aanze kidogo, kisha na sisi uanze.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalam ala man ursila rahmatan lil alamin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa mara nyingine tena tumekutanika hapa ili tuweze kuendelea kupata faida ambazo zinatokana na mwalimu wetu Said Muhammad bin Sharif Said ambaye kuanzia jana na leo yuko na sisi hapa, na mimi sitoweza kuzungumza kwa sababu ya wakati, na nitamwachia kipaza sauti ili aweze kutufaidi katika mambo ya ilmu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa ala, amma ba'du. Leo ni furaha tena kuweko msikiti wetu wa Kaloleni kwa mara ya pili, na alhamdulillah tumekuta watu wana nishati ya ilmu, wana kiu ya ilmu, watoto nje. Basi inshallah tumekuja tupate kuelezana machache katika aya zilizosomwa ili tuelewe Qur'ani yazungumza kila njia, haikuhusu usulubi mmoja. Na Qur'ani ni uongozi wa kila nyanja za elimu, Qur'ani yaingilia. Na mtu ambaye kwamba asiongozwa na Qur'ani huwa shaqi, mtu yule ameangamia, amejiangamiza. Na Qur'ani hutupa mifano sana ili tuzingatie, wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Mifano hiyo situwapiga watu ili wapate kufikiria. Nafuja sana au nijua. Basi leo aya zilizosoma zimeafiki surati al-Hajj, na zimesoma aya 4, ilikuwa some 5 imalize, tutajaribu kuzieleza 3 au 5 ili tupate kuelewa madhumuni ya aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyuma alitajia namna ya kuumbwa binadamu tangu asili ya binadamu, akatuambia nyinyi kuna shaka kufuliwa, jiangalieni asili yenu, mmetokana na tono la manii, alaka tena kitu kidogo sana, kisha mmekuja tena mpaka mmeshika katika nutfa, alaka, mudgha, daraja tatu, mukhallaqa wa ghairi mukhallaqa, kingine humbika, kingine humbika. Kisha tena ikaja mifupa, ikaja mishipa, ikaja mpaka kupatikana wewe binadamu ambao sasa upo washindana na Mwenyezi Mungu aliyokupatisha. Na katika ajabu ya tarikhi ilikuwa na maelezo ya Qur'ani katika masala ya uumbaji wa binadamu na maelezo ya elimu za kisasa katika maendeleo yake. Elimu za kisasa zimekubali kwa Qur'ani imeeleza ukweli. Qur'ani imeeleza ukweli sana. Hakuna tofauti kabisa baina elimu za kisasa na Qur'ani. Hata ukitaka soma kitabu cha ndugu yetu Dr. Muhammad Ali Albar, Khalqul Insan, namna aliyochambulia kuonyesha kwa haya mambo yameambatana na elimu.
Na kila kielezocho na Qur'ani cha kiilmu huwa hupatana na elimu. Kama wanavyosema Qur'ani ni haqaiq, ni mambo ya hakika. Binadamu maoni yake ni nadhariyat, ni maoni tu. Maana Qur'ani ni facts, kila kitu unasema kina uhakika. Haya binadamu ni theory, nadharia tu, ameona, amefikiria, amepanga, kisha aenda kutanguka. Na ajabu ingine, elimu ikipinga Qur'ani kwa ukali sana, kisha hurudi elimu ikaomba msamaha kwa Qur'ani, kwa sisi kweli tulikuwa hatujaelewa. Haijakuja mahali ka Qur'ani ndio imekosea kwenye elimu. Elimu yoyote, ikiwa ni elimu ya sayansi, ikiwa ni elimu ya tarikhi. Walitoka watu hasa wakapinga Hamana. Hakuna mtu Hamana katika tarikhi ya Firauni. Imetoka elimu hasa imegundua Hamani yuko na ndiye yule yule. Na hata Imamu Razi alipata tabu sana katika tafsiri yake kujitetea, sababu alikuwa yeye Imam Razi hajafikia kuhakikisha Hamani yuko hayuko. Akatetea kwa ile mwisho kwa maana Qur'ani imeeleza na Qur'ani ni hakika, lakini imetoka elimu imemthibitisha hasa ya kwa Hamani yuko, Karuni yuko. Basi na katika mambo haya ya sayansi ni vile vile. Hapa tumeeleza tarikhi ya binadamu na namna wao tifl mpaka kafikia kufa kwake. Binadamu na marahil, ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara, mbona nyinyi hamwimpi heshima Mwenyezi Mungu inayotakikana, na yeye amewaumba atwar, mabadiliko baada ya mabadiliko. Wale wajanja mtuambia atwari hii ni evolution. Kina Charles Darwin, Myahudi mmoja, kulipangwa Mayahudi maalumu watueleze makosa elimu ili tuielewe makosa. Mmoja ni Charles Darwin na wengineo ambao kwamba walipangwa kina Neshe, kina Charles Darwin, kina wengine kutueleza habari ya binadamu wameumbwa na matamanio watu wengine. Alhasil, lakini alifeli sana. Kufeli kwa wenyewe alisema kwa binadamu alibadilika, alikuwa ni kigulagula, akawa ni gorila, akaja mpaka binadamu kwa miaka nyingi sana, na wakapiga na picha, sijui picha hizo walipiga namna gani, wakatupiga na picha, wakatuandikia ndani ya vitabu, zamani binadamu alikuwa hivi, zamani binadamu alikuwa hivi. Kisha wakafanya uvumbuzi hasa, wakaenda kufukua mahala kututolea binadamu wa zamani. Mmoja alipata bahati ni Kenya, Turkana. Kitu cha ajabu ni mzungu atoke uzunguni ende Turkana afukue mahala apate. Hebu jamani, tutuzane akili yetu, alikuwaje? Ilikuwa anataka afukue Turkana mzima tangu mwanzo mpaka mwisho, kisha lakini akitoka ende pale pale afukue. Pana game hapo tumetezewa. Na game yenyewe wazungu waweza kutia kitu miaka 200 ya nyuma huko, wakaweka alama zao, kisha baada yake wakaja wakafukua pale wakatueleza. Maanake haimkiniki mzungu atoke Turkana aje afukue, atoke uzunguni aje Turkana afukue apate kile alichokitaka. Si mchezo bwana. Ati tumepata mwanadamu wa zamani asili yake kutoka Afrika, mwanadamu wa zamani sijui asili yake kutoka wapi. Maneno marefu, maneno yote ukiangalia utaona ni porjo na mapicha na kuchochorea. Bwana kuna fujo sana leo. Wako juu wanawake hao. Basi elimu tukadanganywa namna hiyo. Charles Darwin ndio akatudanganya kabisa katika kitabu chake Asl Anwa. Kitabu chake ni Asl Anwa, Species of Origin. Akatudanganya, akatilia mambo ambayo kama haimkiniki, ati binadamu aliumbika kwa sudfa, akapanda akafikia hivi. Kitu chakacho si kimoja tu. Kwa nini binadamu tu? Kaida kitu chochote kina daraja nne. Kina daraja ya kwanza, na kwa daraja imefika kuonekana, na kuna daraja karibu ya kufikia, na kuna daraja kimefikia. Sasa binadamu tumesha kufikia, tulitoka huko katika mazigulagula na mashimbanzi na magorila, tumekubali tumetoka huko.
Kisha baada yetu nani ambaye kwamba atakuwa kama binadamu? Hakuna jawabu hiyo. Lazima kuna mwingine naye karibu ya kufika, na kuna mwingine yuko kati, na kuna mwingine aanza baada ya miaka atakuwa hivi. Mbona ni binadamu tu? Ukombe manake zile zitu za fanana, sampuli yake, macho yafanana, pua za fanana. Kufanana si maana kuwa ni asili moja. Kufanana ni maana mtengenezaji ni mmoja. Mimi nikiona mlango Mombasa kama hunu, siwezi kusema huu mlango wa Kisumu ni wa Mombasa wala wa Mombasa na Kisumu. Nitasema fundi aliyotengeza milango hii miwili ni mmoja. Na leo binadamu akifanana hayawani, ni maana wote wameumbwa na Mwenyezi Mungu, Mungu mmoja. Si maana huyu ni asili ya huku. Na kuna maana gani? Binadamu hakufanya evolution, tatawur, hata katika yale mambo yake. Binadamu amezaliwa ni zunga miaka maalafu, mbona hajabadilika mpaka leo? Na wameanza kutahiri tangu Nabii Ibrahim watu tahiri. Ikiwa Nabii Ibrahim aanza kutahiri na watoto wake wote wametahiri, mpaka sisi tumetahiriwa. Yakitaka sisi lile jambo liondoke, maana hulifanya haswa. Hutahiriwa, tukatahiriwa, tukatahiriwa. Nabii Ibrahim mpaka leo, fanya nyaka utakayo, fanya nyaka 5000, fanya nyaka 7000, basi jamani hatubadiliki tukazaa bila kutahiriwa. Huzaa vile vile. Binadamu au nywele hatubadiliki, zikawa nywele hazitoki tena, huzinyoa siku zote sisi. Hii ni masala ya udangamanifu. Kwa sababu hiyo wale ni Mayahudi na wamenena hasa katika protokoli zao, tumewaweka watu wote ni wetu, kutubadilisha akili kama hizo. Na wewe ndio kusoma, usiende kusema sisi asili yetu ni magorila, sisi asili yetu mashimbanzi. Wametumia game kubwa sana. Mayahudi waitakidi viumbe vya Mwenyezi Mungu khalis ni wao. Nahnu abnaullahi wa ahibbao, si ndio watoto wa Mwenyezi Mungu, ndio vipenzi vyake. Sasa wafanya namna kutuepusha sisi ambao tunaitwa guwem tusiwe ni binadamu, na wametuepusha mpaka tumekubali sisi wenyewe, tumekuwa tusomeshana ndani ya mashule, asili yetu magorila. Asili yako ni binadamu. Mungu amekwambia walaqad karramna bani adam, tumemheshimu binadamu. Heshima yako ni kuumbwa binadamu. Khalaqtuhu biyadayya, mmemuumba mwenyewe kwa kumchagua. Mwenyezi Mungu asema binadamu alisujudiwa na malaika. Leo tunakuwa magorila. Sasa malaika walisujudia magorila? Malaika alieleza majina yote, allama Adam al-asma, alikuwa magorila. Jamani, tuamkeni, tusisome kitu tukajitukana wenyewe. Ule mzungu mmoja alikuja Lamu, kampata mtoto wa kihuni, kaambia maamkizi mazuri ya watu wa Lamu niamkie vipi? Akaambia ukimwona mtu wa Lamu atakafurahi, kimwambie sina adabu. Basi mzungu akaanza sina adabu. Watu wa Lamu mteka tu, sina adabu. Yaona maamkuzi mazuri, sina adabu. Bwana mkubwa, sina adabu. Watu wa Lamu mteka, maana hakumtukana mtu, tukana mwenyewe. Basi na sisi ni magorila, sisi mashimbazi, wazungu tuteka. Dhalika, mambo yote haya, bi anna Allah huwa alhaq, ya kuwa Mwenyezi Mungu Allah ndiye haq. Alhaq ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki, mwenye kilima cha haki, mwenye mipango ya haki, na lazima ukubali Mwenyezi Mungu. Na ukitokubali Mwenyezi Mungu tukufanye nini yeye? Hivyo ukubali kwa wewe umetoka mwenyewe tu. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna, hivi tumeumbwa bila chochote sisi, basi tumepatikana tu. Wengine kwamba ni nature. Huyo nature mwenyewe unayo habari kazi yake afanyayo, hata ajijua uko wapi. Hasa hata kwa tumuone huyo nature, tumwabudu, tumshukuru, uko wapi, aishi wapi? Huyo nature mwenyewe uko wapi? Danganya tu. Nature ni kitu asama ama hakiswakio, ni kitu ambacho kwamba hakijui kabisa. Leo tumekwenda kuta nini? Kupoteza dini tu. Wa annahu yuhyil mauta, na katika dalili ya Mwenyezi Mungu kwa wafanya yote ahuisha waliokufa. Kama Mwenyezi Mungu hafanya atakalo, hangaliweza kuhuisha waliokufa, sharti afae mpaka apatikane. Afae mpaka apatikane. Alipatikana vipi mpaka akafa kisha kafufulia? Na kufa ni mara mbili na kuhuika ni mara mbili. Kwanza huko umekufa, kisha ukizaliwa umehuika, Kisha utakufa tena, kisha utahuika tena. Kufa ni mara mbili, na kufufuliwa ni mara mbili. Wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum. Kisha kufa ndio jambo kubwa sana, kuhuika ni jambo dogo sana. Hakuna kitu kidogo kama kuhuika. Ndio Qur'ani ikasema alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, haikusema alladhi khalaqa al-hayata wal mauta, kwa sababu kusema hivyo ni mauti kwa kweli ndio kaida, kuishi ndio ajabu. Na nitakupa dalili. Wewe uko hai, tumekubali. Babako bahati nzuri uko hai, babu yako bahati nzuri uko hai, babu ya babako amekufa. Bahati mbili umepata, babako uko hai na babu yako uko hai, lakini babu yake babako yuko nani tena yuko mpaka mwisho? Pale ukifika kwenye kufa huwa ni moja kwa moja mpaka kwa Adam, hakuna tena aliyo hai. Kufa ni kuhai daraja mbili, ni wewe na babako na babu yako tu, lakini kutoka pale mpaka mwisho wa nasaba yako wamekufa, na wewe pia umekufa. Sababu yake nini? Tumejua kuwa mauti ndio kaida, kuishi ndio ajabu. Ule mwanachuoni mmoja alikisomesha darasa, una mtoto wake ampenda sana, muda akafa ghafla yule mtoto. Kwa katika mahala huko ghafla, jamaa akaja mbio kumwambia shekhe, mtoto wako amekufa ghafla. Akamwambia ninayo habari zamani. Ah, tena makini bwana. Una habari vipi? Kaambia Mungu atuambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Tangu nilipompata mtoto najua kwa atakufa. Kama kwa hafi sangalimpata lidu lilmauti wabnu lilkharabi. Zaeni wafe mujenge pate kwa gofu. Huwezi mahala pamekuwa gofu kama hapa kujengwa. Pasojengwa hapa gofu. Pajengwa hapo kwa gofu. Huwezi kufa kama hukuishi. Sasa ndio nakupa kaida, ikiwa hutaki kufa usikubali kuja duniani, usikubali kuzawa. Ukikataa kuzawa na kupa yakini kwa hutokufa. Lakini ukikubali kuzawa na kufa utakufa. Sasa tukubali mawili. Moja wenyewe mantiki kwamba mani'atul khuluwi. Ukikubali kuzawa kubali kufa. Ukikataa kuzawa na kufa hufi. Ukithibitisha kwa hukuzawa basi nakupa yakini hufi. Wa annahu yuhyi al-mauta, tena tahuisha namna gani? Kwa namna ya ajabu bwana. Utapiga parapanda, zitatoka ruhu, kula ruhu itakimbilia kwenye maiti wake. Na watu kama masala ya kimungu huona ajabu sana. Kama tunao mara nyingi sisi lugha yetu sasa tumemwamini mzungu, tumemkanusha Mungu. Mzungu tumekubali. Leo mzungu ametengeneza hizi vitu zetu za ma internet, za ma TV, za maredio. Wametokea namba tu, ukimeza namba hii ni redio tu, ukimeza namba hii kutoka Kahira, ukimeza mbele kidogo kutoka London, ukimeza kidogo kutoka Iraki. Sasa kule juu zajua namna gani kuelekea Iraki na London? Wewe mpinga wa Mungu. Ile redio sasa kwa tumemeza Kahira, kule juu imeelekezwa nini? Akwambia kuna waves, kuna mawimbi. Alioelekeza mawimbi hayo nani? Utarudi kwa Mungu tu. Tumesomea ati kuna mawimbi, kuna mawimbi ya katikati, kuna mawimbi ya marefu, kuna mawimbi mafupi. Na ile mafupi ndio enda mbali zaidi, almaujatul qasira, short waves, kuliko medium waves, kuliko long waves. Long waves ni hapa hapa mtaani tu. Medium wave huenea lakini haina nguvu. Short wave hufika mbali zaidi. Hata yule bwana akaenda kununua redio, ule mwenye duka ambaye ataka redio yenye waves ngapi, moja ngapi, mawimbi ngapi, kambala sitaki hata wimbi moja, sababu mtoto wangu ni mdogo hajui kuogelea. Ikiwa ina mawimbi ataenda akazama, nitaka sikuwa na wimbi hata moja. Sasa binadamu amejua kulekeza hizi simu hizi mobile, utemeza namba kadhaa kadhaa, kisha kumekuwa namba za miftahul balad, mji kadhaa. Mimi nataka Kenya 254, nataka Tanzania 250. Alizoelekeza nani zile namba zikajua mimi natakikana Tanzania, mimi natakikana Kenya, mimi natakikana Uganda. Si binadamu tu, lakini binadamu aweza. Mwenyezi Mungu kuziregeza ruhu kwa mtu mwenyewe hawezi. Mzungu aweza kutengeneza namba zikarejea kwa mtu mwenyewe. Namba yako ni yako tu siku zote, namba yako ni yako tu. Na ukafanya muujiza ma internet, ukazungumza nazo, ukazipangia na ukazituma zikatumika, ukasomea, ukafanya nini, ukafanya utabibu. Watu wako sehemu mbalimbali, wako Kenya na tabibu wake uko London, akamfanyia operation kwa Kwa internet tuko mpaka operation. Mzungu huyo kweli. Mungu imkiniki bwana. Tangia katika akili haingii. Ya mzungu ingia kwenye akili tutakuwa na matatizo, lakini ya Mungu haingii kwenye akili. Wa annahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mwezi. Hakuna kitu asichokiweza Mwenyezi Mungu akikitaka, na ambacho kwamba hakitaki hakiwi, hata ukafanya bidii namna gani. Kisha ikatuambia kwa ufupi, wa anna saata atiyatun la raiba fiha. As-saa, ile saa ya kukoma, ile kiyama kile, atiyatun, chenye kuja, la raiba fiha, kina shaka. Kila kitu chaitwa as-saa. As-saa ni ule msimamo wa mwisho utakutupitia binadamu. Yasalunaka ani saati ayyana mursaha, wakuuliza hiki kiyama kitatia nanga lini? Fima anta min dhikraha, si kazi yako ya mtume kujua kiyama kitakuja lini. Ila rabbika muntahaha, mambo ya kiyama ajua Mwenyezi Mungu. Wa inna saata atiyatun akadu ukhfiha, kiyama kitakuja haraka, hata mimi mwenyewe nataka nisikijue kitakuja lini. Mungu mwenyewe ataka sikijue kiyama kitakuja lini. La taatikum illa baghta, ghafla. Kwa hadithi sahihi, mtu atakuwa ameanika nguo ataamka na nguo yake, mtu ashika jembe atia mifundo ya maji ataamka na jembe lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna saata lakalhamil almutimmi la yadri ahluha mata tafjauhum biwiladatiha. Kiyama ni kama mimba iliyotimiza wakati, hajulikani atazaa lini. Mwanamke ameshakutimiza ile muda wake, saa yote atazaa, na kiyama kimeshakutimiza muda wake. Faqad jaa ashratu, alama za kiyama nyingi zimekuja. Katika alama tulielezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam za kiyama nyingi sana zimekuja, bado kidogo, bado zile kubra alayati, aya kubwa kubwa zile. Kuna aya kubwa zile zitakuja. Aya kubwa yenyewe ni jua kutoka upande wa mashariki, ni kuja Dajjali, ni kuteremka Nabii Isa bin Maryam, ni kuja Mahdi, ni kuja mnyama. Hiyo ndio ajabu zaidi. Mnyama. Wa idha waqa alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum, tutamtoa mnyama kwenye ardhi azungumza na watu. Kutatoka mnyama na bebeba fimbo Nabii Musa, amebeba pete Nabii Sulemani, azungumza na watu, awapiga watu alama. Kafir muumin, kupiga muhuri. Ukionekana barabarani kafir, basi kafir moja kwa moja, muumin muumin, kafir muumin. Mnyama ya Mungu hayo itakuwa ni ajabu, akitamkinika. Lakini ukiambia mzungu amemfanyisha mnyama namna hiyo, tutakubali. Hoho mnyama, tukwambia kwa wazungu kuna mfanyisha namna mnyama huzunguka na fimbo na pete kapiga watu muhuri, tutakubali. Lakini Mungu maskini hakusoma Cambridge wala hakusoma Oxford wala hakusoma California, lakini watu wamesomea. Ndio imani yetu ilikuwa dhaifu, muzazaina fil iman, twatingishwa katika imani yetu. Mnyama atakuja, kisha hapo kutafungwa mlango wa tauba, hakuna tena tauba. Na alama ya mlango wa tauba kufungwa ni kama alivyosema Mtume kwa hadithi ya Imamu Ahmad kwa riwaya mbalimbali, la taqumu saa hatta la yuqala fil ardi Allahu Allah, hakisimami kiyama mpaka watu hawasemi tena kwenye ardhi Allahu Allah. Hawasemi nini? Allahu Allah. Leo kumetoka watu kwamba msisemeni Allahu Allah, hiyo si dhikri. Mtume sema alama ya kiyama ni kutosema Allahu Allah, na wewe tuambie tusiseme, si maana kiyama kija haraka. Ukikataza Allahu Allah, kiyama kitakuja haraka, unataka kudhurika ni wewe zaidi, ndio mwenye upe matajiri. Lakini Mwenyezi Mungu bwana, muombe usimtaje tu. Kaambia bwana, kuna sifa vitatu kwa hisani yako bwana. Kuna dhikri, kuna nidai, kuna dua. Nitaja, utasema Muhammad, Muhammad umenitaja. Niita ya Muhammad, ya Muhammad umeniita. Niomba nipe kadhaa, nipe kadhaa. Basi yote matatu yako. Ukitaka dhikri tu utasema Allahu Allah, wataka nidaa utasema ya Allahu ya Rahman, wataka dua utasema Rabbana atina fi dunya hasana. Kwa sababu ni mambo hayapingani. Kwani kumtaja mtu ni alama wampenda. Na hii ni masala yako masahaba walipoemezwa katika vita za Yarmouk, wala tumtajeni mtu tumpendaye. Watu masahaba wote wakaona wa Muhammada, wa Muhammada, wakamuita mtume tu, wakashinda. Katika adhkari Imam Nawawi, mmoja alikufa ganzi guu lake mbele ya Abdullah bin Umar na mbele ya Abdullah bin Abbas, zote riwaya mbili ziko pale.
Akaambia udhkur ahabba alkhalqi ilayka, mtaje mtu mpendao zaidi. Faqala Muhammad, akamtaja Muhammad, ndikatua jibu lake. Leo kikianguka kitu au kapatikana jambo kusema Muhammad, bwana shirki hiyo, usimtaje Muhammad, mtaje Mungu tu. Huyo Mungu kama si Muhammad hatangalimpata bwana. Huyo Mungu alimjua wapi? Babu zako alikimjua Mungu? Alitujulisha Mungu ni Muhammad. Leo Muhammad tumtenge, hana maana yote, maskini amefanya kazi kwamba la Muhammad ni office boy, tarishi. Amechukua barua ametuletea, kazi yake imekwisha, hana kazi tena, hana heshima. Muhammad amechaguliwa na Mwenyezi Mungu afanye kazi na amepewa mambo ambayo kwamba kana fadhlullahi alayka adhima. Lazima tumpe heshima kama Mtume Muhammad, asiheshimiwe, atajwe. Masahaba walikimtaja Mtume sana, wakimsifu Mtume, wakimpenda. Leo watu kama lakini haina haja kusifia Mtume, Mtume hana haja kusifia. Nasikitika sana, umeangamiza masahaba wengi sana. Ule Ibn Sayyid an-Nas al-Ya'muri ametunga kitabu chake Minahul Midah, ametaja zaidi ya kasida 200 za masahaba kumsifu Mtume. Masahaba zaidi ya 200, na nyingine hakuziandika, mmezipata mimi ambazo kama mmesahau kuziandika. Ziko karibu kasida 300 za masahaba tu kumsifu Mtume mbele yake na kumwomba ruhusa. Na sasa masahaba wote maskini walikuwa ni wajinga, na Mtume naye kwa ajili ya kuwachunga masahaba, mwanasiasa ataka uchaguzi lazima wachunge, haidhuri sifuni, hata kama hili jambo halifai, lakini sifuni, sababu sije nikawakosa katika uchaguzi wangu, na mara hii kuna upinzani mkali sana. Ndio Mtume wetu afika hapo. Masahaba baada ya masahaba mpaka leo tata kasida 20,000 naweza kuenesha mimi 20,000 za watu kumsifu Mtume, ulama, maaima, hawa wanazuoni wakubwa wakubwa wa hadithi wana kasida za kumsifu. Ibn Hajar Asqalani ndio Al-Hafidh, wenyewe husema kwa kitabu, ukiona Al-Hafidh ni Ibn Hajar Asqalani, una diwani yake kasida karibu ya 10 ya kumsifu Mtume. Ibn Taymiyyah una kasida zake, wapi wana kasida zao? Jamani, Mtume ndio wasita wetu bwana. Walola alwasita la dhahaba kama qila almawsut, leo si wasita mbote haingalianguka. Tumpeni heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya Qur'ani kwa ugunduzi wangu kuna aya 435, 435 za kumsifu Mtume saraha. Ukitaka uje nitakueleza ni aya ipi na ipi moja moja. Aya 435. Ulama wamesema hakuna sura yoyote ile imemsifu Mtume, sura zote. Ule mmoja alipomwambia hivi, kaambia je, Tabbat Yada imemsifu Mtume? Kama maskini, hakuna sura iliyomsifu Mtume kama Tabbat Yada. Kama una akili, imemsifu sana. Ule ni ami yake Mtume, amemkosea Mtume, Mwenyezi Mungu kamshambulia. Wamekusifu namna gani? Ami yako amekukosea, atoke mfalme mwenyewe ndiye kamshambulia ami yako kwa ajili yako, huwa amekuheshimu namna gani? Amekupa heshima sana. Amemtukana ami yake hasa kwa jina, kwa ajili Mtume afurahike. Ule mwingine akasema qul a'udhu birabbin nas, imemsifu wapi Mtume? Kamba imemsifu sana. Ile kuambia waambie, huwa imemsifu. Hapo mimi kamnongoneza Sheikh Isa tu, bwana waambie watu kadhaa, mmempa heshima. Waambie ile kuli ile ni heshima. Ndio Kadhafi zilipompanda alitaka kuzondosha kuli zote ndani ya Qur'ani. Kasema hizi kuli za Mtume ambaye sema sema, sasa haina haja tena, ni a'udhu birabbin nas. Sasa akisema hivyo ndani ya sura Al-An'am kuna kuli karibu 40. Tasfanya nini? Basi ile kuli ni heshima, waambie. Ile kukunongoneza bwana waambie. Mimi mwenyewe naweza kuambia. Basi kiyama kiko na kiko karibu sana, na huku mwanzo kimeelezwa kiyama. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu mudhatin amma ardha'at, kimeelezwa kiyama. Kutakuwa na mababaiko, kutangia fadhaa, kutangia na mambo mengi. Siwezi kueleza kiyama wakati haukubali kueleza kiyama, lakini kiyama kiko na tutakosekana sote. Sote itakuja panda parapanda hilo, sote tutakosekana. Tutaketi huko ndani, tutapumzika sote, hata makafiri. Itakuja parapanda nyingine, tokeni. Makafiri walikuwa wana raha, sisi kwa tukistareheshwa ndani ya kaburi. Wale huwa wamepumzika. Ndio tanaqalu man ba'athana min marqadina hadha, nani tuamshe usingizi? Hadha ma'ad arrahman.
Ni maagizo ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wana raha. Kisha tutatoka, tutasimamishwa, yuqafu nas ala sa'idin wahid, watasimamishwa watu katika sa'id, mahala pawazi pamoja. Yubsirhum rai wa yanfudhuhum albasar wa yusmi'uhum ad-da'i, mwenye kuwatizama atawaona wote. Katika ajabu, binadamu wote wakawekwa mahala pamoja, ukaweza kuwaona wote. Watu wa Kenya tu tukaweka mahala pamoja, waweza kuwaona wote? Je, binadamu wote tangu mwanzo wa binadamu mpaka mwisho waone, na mwenye kusema nao wasikie wote. Leo tastaajabu, itamkinika. Wazungu wametengeza zitu sasa, kufungwa maspika tukasikia watu wote, mpaka kuweza maredio, ma TV usikie mpaka, na kuweza kutengeneza vitu bila maspika, bila maredio, watu wote wakasikia. Watu tengeza misikiti kule Pakistani, mkwenda kuona msikiti mkubwa kabisa, hakuna spika ndani yake, kuna echo tu. Ukitoa khutba, alhamdulillah, msikiti mzima huvuma mpaka nje. Hao mmeona mimi, waitwa Defense Mosque. Utasema kwa sauti ndogo, hata ukizungumza habari gani, basi msikiti mzima utasikia habari gani, mpaka watu waogopa kuzungumza msikitini. Huko Pakistani si mambo ya ngano hayo. Tumcheni Mwenyezi Mungu jamani, tusimchezeni. Malakum la tarjuna lillahi waqara qad khalaqakum atwara. Kiyama kiko na masala ya kiyama ni marefu, na baada ya kiyama kisha ndio fariqu fil jannati wa fariqu fis sa'ir, kizikundi ziwili, cha peponi cha motoni. Lakini kwa bahati wa motoni ni wengi zaidi kuliko peponi. Kila 1999 atakwenda motoni, mmoja peponi. Tutakusanya sote binadamu, kila 1999 watakwenda motoni. Hatutakwenda, si hatuendi sisi, maana yake hatuendi. Kwanza ni watu wa ibada, ni watu wa Mwenyezi Mungu. Kisha Ramadhani yetu yote tumomba Mwenyezi Mungu, asaluka aljannata, lakini wengine hawataki, ingia motoni ruhusa, lakini si tuwate. Na Mtume ametuomba hasa, fastakthiru fihi min arba'i khisal, endeleani Ramadhani na mambo mane. Istakthiru, fanyeni wingi, fanyeni wingi mambo mane. La kwanza tashhaduna an la ilaha illa Allah wa tastaghfiruna, kwanza kusema ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah, kisha muombe pepo. Mtume mwenyewe ametuambia wote bwana, haifai bwana, haina haja, masahaba hawakufanya. Kwani sahaba afanyalo hunena? Shati bwana, ujue kuna mwingine hani huchekesha, kuna sahaba hakufanya, mtume hakufanya. Turuki zile turuki katika sharia hazimo bwana, tarki na kufanya hakuna ambiao. Sahaba gani alikwambia yeye ameswali witri? Mimi nikakuuliza sasa, Abi Dharr aliswali witri mara ngapi? Mtolee hadithi tano tu za Abi Dharr aliswali. Je, wakubali Abi Dharr kuswali witri? Sayyidina Ali hadithi ngapi? Utapata hadithi moja na kiswa aliswali witri kwa jambo kadhaa, lakini kwa aliswali witri tu hakusemi. Alifanya. Masahaba walikila tende wote, hantolea sahaba mmoja mara tano alikula tende lini na lini tende, na hakuna sahaba ambaye kwamba sikula tende yaumian. Si lazima sahaba kala tende, sahaba kaenda chooni, sahaba kakojoa, mpaka kwa kuna kiswa. Kwa sababu zile turuki tusitieni katika dini. Tarki ni kuacha, na lisojulikana tusiseme kwa hakufanya. Huwezi kuniambia mimi sikufanya jambo ambalo kwamba hujui nimelifanya sikulifanya. Kama hukunijua mwambie sikumuona akifanya, sio hakufanya. Sikumuona kufanya, usiniambie kwa hakufanya. Leo nakuuliza mimi nimesoma dua gani leo? Kwa sababu neno mmoja tu niambie. Hatulofuatana nao nimesoma dua gani? Je, sikusoma dua yote leo? Nishatambie Sidasani mtakusoma dua, Ibrahim mtakusoma dua. Tusifanye hiyo ndio Kiswahili cha kwetu, ambaye makuchu watu kutekesha. Kitu ni mawili tu, Mtume ametuambia tufanye, tutafanya; ametuambia tusifanye, tutaacha. Alonyamaza, wama sakattu anhu fahuwa afu, nilonyamaza nimewasamehe. Kwa sababu tusiende kubabaisha masahaba, masahaba hakufanya hivi, masahaba tumekatazwa. Masahaba hakunuiza watu saumu, alikataza Mtume. Mtume kwani kwambia tufungani? Mtume hakunuilia. Mtume alinuilia hasa, alikuwa nyumbani kauliza hakuna chakula, kaambia hakula, kaambia basi ini asumu leo, mimi nitafunga leo. Amefanya nini? Alikuwa na haja gani kusema chakula hakuna? Angalitoka tukatiani, alisema mbele ya watu inni asumu leo.
Siku nyingine akaenda chakula kiko, akamwambia leo mmefunga lakini nitakula. Jamani, tusioni namna hiyo tukafanya dini kutofanya na kufanya, na jambo likitofanywa si maana kwa halifai, ni maana wenyewe wazove kama jambo halikufanywa ni maana ukitofanya huna makosa, si maana kwa haifai kufanya. Sikiza ibara sana, jambo lisofanywa ukitofanya huna makosa, basi si maana kwa haifai kufanya. Hufai kufanya mpaka ukatazwe lolote, mpaka ukatazwe. Na mambo mengi yamewekwa Mtume hakufanya. Ukaenda Maka na Madina utaona mambo mengi yafanywa na Mtume hakufanya. Kuswaliwa mara mbili Maka, swali raka kwanza mara kwanza raka 20 na mara ya pili kaswalia raka 8. Alofanya nani? Kugawanya swala. Huswaliwa kwa khitma ya Qur'ani. Kweli masahaba alikisoma kwa khitma ya Qur'ani? Tena kuweka na juzu, kuweka na makara, masahaba aliweka. Masahaba akiswalisha hakuna juzu. Tena hapo tangilia washabi shehu dhikaro. Tarawehe Mtume aliswali siku 3 tu. Wewe ukiswali siku 30 umemfuata nani? Lakini Mtume swali tarawehe raka 8. Alikwambia ni raka 8 tarawehe. Alisema Sayyidatuna Aisha, bwana ipeleleze hadithi ndani ya Sahihi al-Bukhari, hadithi sahihi, akasema Mtume alikuwa hazidishi Ramadhani wala mwezi mwingine raka 8. Imekuwa tarawehe wala mwezi mwingine imekuwa Ramadhani tarawehe. Kuna tarawehe mwezi mwingine imekuwa swala nyingine, qiyamul layli. Qiyamul layli ya Mtume alikuwa ni raka 8 Ramadhani na mala mchana. Tarawehe kitu mbali. Tena hizo raka 8 likiswali wapi? Nyumbani. Sababu likimwona nani? Aisha. Aisha ametaja 11, Maimuna ametaja 13, na wote ni wake za Mtume. Tufuate upi? Aliweka Saidina Umar. Je, Saidina Umar hafai kuweka kitu? Au shata kutoa dalili? Saidina Umar ni katika makhulafa rashidun, ni katika ulama wakubwa waliosifiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ilmu, kwa kila kitu. Leo ameweka kitu, si lazima Saidina Umar atuambie bwana nimemsikia Mtume. Mtume anaambia Saidina Umar amjua Mtume, na haja gani kutuambia nimemsikia Mtume? Amefanya Saidina Umar, masahaba wamenyamaza, ni maana wameafikiana wote kwa hili jambo lipo na haliwezi kuwa lipo mpaka loliweka nani? Ni Mtume. Haina haja kutoa dalili. Masala haya tuacheni. Wa anna Allah yabathu man fil qubur, Mwenyezi Mungu amfufua nani? Aliyeko kaburini. Aya ya mwisho tumalize, ni kiswa tu kidogo hapa. Minan nas, kuna miongoni mwa watu man yujadilu fil apenda kufanya mijadala katika masala ya Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine humjadili Mungu hasa, upo hapo. Kuna wengine humjadili Mtume hasa, kuna wengine hujadili masala ya elimu tena bighairi ilmi, na apenda mjadala mwingine hupenda bila elimu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kamba ukiona watu wapo mjadala basi wameshakuangamia. Mwenyezi Mungu atakuangamiza watu hupenda kujadiliana, kujadiliana, kushindana, ila fa halifai, kuvutana, basi ni alama ameangamia. Alama ya watu kuangamia ni kupenda mjadala na hasa mira. Kuna mira, sio miraa marungi, almirau Kiarabu, fala tumari fihim illa miraan dhahira. Mira, mwenye kuata mira kushindana, mira mpaka ni kushinda na mpaka kushinda, ukawata tu muhika na wewe una haki, basi utapata thawabu. Na ukiata ni batili pia utapata thawabu, ukiata na wewe una haki utapata mara mbili. Kujadiliana ni mpaka kuwe kuna nia, tutakudhihirisha ilmu, tutakudhihirisha watu waelewe. Lakini saa zote kushindana ni alama watu kuangamia, alama watu watakuangamia, na wapenda kushindana sana. Na ukimwona mtu apenda sana kujadiliana, Sayyidina Umar yuko hataki kabisa. Ule Subegh Atamimi alikizunguka akiambia watu, hii mbona amesema hivi? Mbona hapa kumalizwa hapa? Mbona kumalizwa kwa fadhaqa Allahu libasa, dhauqi na libasi ziko wapi? Mbona kumalizwa dhariyati dharwa, falhamilatu iqra, nini maana haya? Sayyidina Umar kamba angalia, kuwa na adabu yako, usichezee Qur'ani kwa babaisha watu katika Qur'ani. Akalazimishwa apige mboko na anyolewe wenyewe, na hakuna ruhusa mtu kusema naye ndani ya mji, kwa sababu kazi yake likichezea Qur'ani. Fadhaqaha Allahu libasa, dhauqi na libasi ziko wapi? Sayyidina Umar akamtia adabu, kisha akampiga na mboko za kichwa hasa mpaka yule kaba, basi bongo langu limetulia, niache, sitaki tena mjadala. Na wale wengine hata akapiga mboko za kichwa bongo lao lirutubike kidogo.
Masala umelikubali fanya kwa dalili zako. Hukilikubali we acha, mwache aliyokubali afanye. Basi safari moja kuna mmoja darasani anauliza hizi nyuradi baada ya swala za faa, kamba lakini ziko kitabu gani? Kamba kwa nini kitabu gani wewe? Kwanza niambie kitabu ulionazo wewe. Kisha sasa nikwambia ziko kitabu gani? Kitabu hujakiona wewe. Naambia kwa hisani yako kitabu ulionacho nikueleze. Mimi sina kitabu lakini nimemshikia shekhe. Kamba ndio taabu kubwa, umemsikia shekhe ukawa umekuwa mkali. Kaone ndani ya kitabu kumekatazwa hili jambo. Ule mwingine akaniambia lakini bwana mashekhe wengine hupinga. Kamba alhamdulillah umenipunguzia mjadala. Mashekhe wengine, wasoko wengine bali mashekhe gajizi, kuna mashekhe wengine na wasoko wengine hukubali, wengine hupinga. Kwa sababu hasi masala ya fujo. Kitu hutaki usifanye, hatukwambii fanya, lakini atakaa usimzuilie kwa ajili ya kufuate wewe. Na hayo ndio maneno wanena ulama wote. Shida kubwa ni kwa wewe jambo hulitaki na watu wote walikatae, na kisha wote makosani wale wakushindao kwa ilmu. Wewe umesomeshwa na mpaka leo waitakidi huyafikia walimu wako. Kwa nini? Kwa umeona haki wale hawakuona? Mawili, ima wewe hujaona, ima walimu wako ni wapotofu, utakwenda motoni. Mbona husikiza darasa zao na watu watakwenda motoni? Kuna mtu husikiza darasa mtu atakwenda motoni? Ima mwalimu ni mpotofu, uthibitishe atakwenda motoni, au ni yeye hujafikia, basi ngojea kwanza mpaka ufikie. Ule mmoja alikuja kwa mwanachuoni kama jambo hili halifai. Kwa nini? Katika hadithi hamuna. Wazijua hadithi zote? Kama la, sijui. Nusu yake wazijua? Kama nusu sijui. Thuluthi yake wajua? Kama naam, thuluthi najua. Akabasiri jambo limeweka ile thuluthi mbili usizojua. Katika zile thuluthi mbili usizojua limo. Bighairi elimu, pasi na elimu. Kwanza kuwa na elimu bwana, upambane na elimu na usipambane na watu awami misikitini na wabarazani, mwendee ule ya kushindao. Bwana, mimi jambo sijalikubali kwa sani yako nieleza mpaka nilikubali. Sio kukuta watu barazani huuza mboga, tomato, hata utakotolea hadithi za kufaa tarawehe za jamani, umekuwa ni mwandazibu wewe. Wala huda wala hana uongofu, hana mategemewa, wala kitabu munir, wala kitabu chenye kumpa mwangaza. Tena mtu kama ule hujiona sana. Thani aiti utamwona amepondoka, amevaa na majuba na vilemba, shekhe mkubwa, na kumwita jina lake ukasirika. Lazima kumwita Ali tu Bakari, Allahu Akbar. Wewe una heshima kabisa. Sheikh Bakari bwana, Sheikh Ali, Sheikh Umar. Lakini humuita Mtume Muhammad tu. Yeye hafai kuitwa Ali tu wala Bakari. Licha yeye hata mfalme wake leo kasema Fahdi tu Abdallah, mpata madhambi. Jalalatul Malik. Mpaka na jalala jalla jalaluhu. Jamani, sio namna hiyo bwana. Maana umuita tena wakati mwingine ukosa adabu hasa, ukasirika, ukitomwita kwa kumuita kwa jina lake ukasirika. Na pengine akija mlangoni huko mwenyewe, nani? Mimi Sheikh Ali. Sheikh Ali. Mkoma yule mtoto alikuwa akili yake ndogo, aliposikia fujo nyumbani alitoka kwa mlango wa nyuma akaenda kagonga ule mlango. Hodi hodi hodi. Wale jamaa kaja, nani? Mimi babangu. Mimi babangu. Utaona miujiza hiyo. Thani aitu utaona mjipotoa. Ule mjinga wanazihi zaidi kuliko mwanachuoni. Kaida tumona mwanachuoni pengine hata utamdharau wewe. Hata tasma'u bil ma'idi khairu min an tara. Kumsikia ni bora kuliko kumuona. Kumbe ni huyu bwana. Utamdharau kabisa, kumbe una ilmu. Hapa nakumbuka kisa cha Ibn al-Muqri. Alikuwa yeye kivaa nguo za kibadui tu, filana yake na kitambi na pengine shati tu. Kapita baraza, hawa wanazuoni wa majuba na vilemba wakaanza kuambia watu, muona someni msiweni kama yule. Ule akarudi, kwani mimi nani? Kaambia wewe kusoma. Akaambia sikusoma. Nyinyi mmesoma. Kaambia singojeni siku tatu nitawaonyesha mmesoma sikusoma. Kaenda katunga kitabu chake Al-Irshad, Irshad ibn Muqri, kahadathin khabathun tuhurubi ma'in ghairu najisi, lugha kama hizo. Wale wanaona kama lugha ngumu sana. Katunga na sherehe yake. Wakaambia lakini kitabu chako unacho tu umekitoa. Hii kitabu. Akaambia nitaletea kitabu hamujajaliwa kuona maisha yenu. Akatunga kitabu, ukisoma mstari wa juu Ni tarikhi, ukisoma kati ni nahau, ukisoma hapa kati ni sera, ukitanganya huo ni fikhi. Kitabu hicho nacho, kitabu kina masomo matano, zimegawanya vijumba. Ukisoma kijumba kimoja ni elimu hii, ukisoma cha pili ni elimu hii, ukisoma cha tatu ni, ukisoma cha nne, ukitanganya. Siko kitabu ngano mimi nacho, ukija nitakuonesha. Uhodari namna hiyo. Walimdharau hao. Mzee wetu alikuwa na kitabu Sudani mujalladati, akauliza mchungaji yuko wapi? Akamwambia yuko hapo kijijini karibu tu hapa. Akafunga safari kwenda kumwangalia, mwana chuoni mkubwa sana. Akaenda kamwona mahala mzee amekaa, amevaa fulana kupasuka pasuka na kitambi, kamsalimia asalamu alaykum. Nyumba fulani ni ipi? Kaambia ni ile pale. Yuko mwenyewe. Kaambia kwani mwataka nini? Tumekuja kumsalimia mzee Sharif Saidi. Kwa nini kumsalimia? Tumekuwa na kitabu chake kadhaa kadhaa, ile jina la kitabu nimekisahau, kimetustaajabisha sana. Kwani kizuri kile kitabu, hakina makosa. Kamba sasa mwataka nini? Kamba tumekuja kumsalimia. Kamba ni mimi. Kumbe yule mzee fulana ipasuka pasuka na kikoi ndio alitunga kitabu kama kile. Lakini utamwona mtu amevaa majuba, amevaa vilemba, kumbe maskini hamuna chochote, kakwa. Liyudhilla an sabilillah, atakupoteza watu tu yeye. Takuwa na mazihi na atoe hadithi na kufurushe watu, awatie watu peponi atakao, wengine ambie vize malizika, nyinyi mmechelewa mtakosa pepo. Lahu fi dunya khizyun, tukamwona katika dunia na hizaya. Wanudhiku yawm alqiyamati adhab alhariq, siku ya kiyama tamtia adhabu ya kuchoma. Dhalika, hayo yote tutakufanyia bima qaddamat yadaka, kwa ulitanguliza mikono yako uliofanya mwenyewe, tutakuadhibu kwa sababu mwenyewe umefanya, ukitofanya hutaadhibiwa. Na sababu ya pili, wa anna Allah laysa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu si dhallam. Angalia Qur'an imesema, haikusema bidhalim, imesema dhallam kwa mubalagha. Maana Mwenyezi Mungu kama ni kudhulumu angalidhulumu wote, kwa sababu itakuwa nyingi, tukasema bidhallamin lilabid, haikusema bidhalimin lilabidi. Hapa inshallah wana saa zimekwisha na tutakoma inshallah, mtatuombea Mungu na Mungu atupe afya. Hapa hatuwezi kupaacha hapa kabisa, sababu yake zaidi ya miaka 40 twaja hapa na tulikija darasa ya dhuhuri na hii wakati wa Sayyidina Ahmad Omar kulikuwa darasa dhuhuri, kulikuwa darasa tatu hapa, adhuhuri, alasiri na magharibi. Nikija hapa dhuhuri na magharibi, alasiri kana msikiti mkubwa na baada ya tarawehe. Lakini msikiti mkubwa fakana makana mimma lastu adhkuru, yakapatikana yaliyopatikana mpaka tuko hatuwezi tena kwenda.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waislamu watukufu, tuna tangazo tu kidogo hapa, na kabla ya tangazo hilo kwanza Waislamu wote wa Kaloleni na vitongoji vyake wanatoa shukrani zao sana kwa Sheikh Sharif Muhammad Al-Beidh kwa kuweza kuwa nasi kwa muda wa siku mbili mfululizo, na hii ni ishara tosha kuwa hii ni mahaba makubwa sana ambaye ametupa, kwa kuwa ni mtu ambaye huwa na safari ndefu, safari za nchi nyingi, huanza Zaire, Rwanda, Burundi, lakini safari hii baada ya kukata zile safari, kwa kuwa hali yake si nzuri, ni mtu mgonjwa, basi akaweza kukata safari yake. Lakini alipokata safari, katika waliofaidika sana na kukata kwake safari ni sisi watu wa Kaloleni. Kwa hivyo Shekhe, tunakushukuru sana kwa heshima hiyo uliotupa, na ametuonesha mahaba makubwa sana kwa wale wanaojua na wale wasiojua. Basi jueni leo sisi kama mnavyotuona hapa, tulianza kumuona shekhe miaka 40 iliyopita. Amekuwa akija kila mwaka na kila mwaka akija lazima aje Kaloleni. Wakati wa mwanzo alikuwa mara mbili, alikuwa akija mara mbili kwa siku, Lakini baadaye watu walivyo mara nne, naona, lakini sasa inakuwa mara moja anakuja, lakini ni lazima atupitie. Kwa hivyo ndugu Waislamu, sijui ni mahaba gani mnataka mtu mkubwa kama huyu kuwaonesheni. Kwa hivyo sijui ni shukrani gani mtakayompa, bali sisi kwa kamati ya Kaloleni tunasema hivi, tunamshukuru sana shekhe kwa mahaba aliyotupa, mahaba anaendelea kutuonesha. Kwa hivyo tumempa wadhifa mbili katika msikiti wa Kaloleni huu. Kwanza, shekhe ndiye mshauri mkuu wa Masjidi Nur Kaloleni kuhusiana na mambo ya dini yoyote. Huu wadhifa tumempa. Ya pili, tumemuomba tumpe wadhifa mwingine kama trustee wa msikiti wetu wa Kaloleni, na kutokana na kukubali kwake tunamshukuru sana na tunamuombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu atambariki na Mwenyezi Mungu atamuondolea maradhi alionayo na ampe nguvu aweze kuja tena kati ya miaka 10 15 zingine aweze kuja kutuona, kwa sababu kumpoteza mtu kama huyu kwa sasa pengine hamjui faida yake. Insha Allah mtakuja mjua. Assalamu alaikum.
Japo saa zimekwisha, lakini kwanza kadimisha shukrani kwa watu wa Kaloleni tangu mwanzo mpaka mwisho. Sijakuja nyakati zote, ila nitafurahika hapa. Ile matatizo patikanao mahala pangine, hapa sijapambana nao. Hapa nawashukuru sana. La pili, hizo kazi walionipa ni kubwa sana. Kwanza trustee, mimi mpaka nipale trustee wa heshima, sio kutumika, sababu mimi nina kazi mrefu sana ya kutumikia Afrika Mashariki. Kwa ile heshima mmeniweka ili ukiwa na jambo la matatizo niwasaidie, nimekubali. La pili, ile mshauri mkubwa, mimi washauri wangu hapa ni Said Hassan bin Said Muhammad bin Omar Al-Ahdal, kumchunga ami yake na wazee wake. Yeye ndio mshauri yangu kwa upande hunu. Mimi nataka mumtie na yeye mumshauri jambo langu, na Ibrahim Saadallah mumshauri katika jambo langu. Na wao wakitoa maoni, wao ndio wataniambia tumetoa maoni kadhaa. Wao ndio kama macho yangu mawili. Mtu hawezi kwenda mpaka ina macho mawili. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alishika sana Abubakar sana Umar akamwambia huma waziraya, mawaziri wangu wawili ni hawa. Basi na sisi toka hawa wao ni kama washauri wenu. Na mimi naomba inshallah Kaloleni ibakie vile vile Kaloleni, maana Kaloleni katizameni, tusitizame mashida, tutizame furaha ya Kaloleni. Na mpaka leo Kaloleni kuna furaha, basi ibakie vile vile Kaloleni. Mtu akitaka kuifunga isionekane, mwambie la, hapa ni Kaloleni mpaka uone.